Wokovu hauko kinyume na hospitali. Wokovu hauko kinyume na vipimo. Wokovu unatambua Mungu ndiye muumbaji. Halafu Mungu ametuumba sisi kwa mfano na sura yetu na sura yake. Kuna wengine amewafanya ni wagunduzi wa vitu ambavyo vifaa vya upimaji, kila kitu. Kwa hiyo sasa ukienda kwenye vipimo ukaona vipimo vimeleta majibu, usiseme wala msinipe. Miaka ya zamani tulikuwa tunaziacha damu zetu maabara. Wengi tulikimbia, tumefika pale kutoboa umekubali, kufanyiwa counseling umekubali. Sasa njoo chukua kile ulichotuachia. Bwana mimi moyo naona moyo wangu hauna amani. Moyo sio amani. Amani nyingine sio ya Kristo. Amani umeusetije akili yako. Amani ya Kristo unayoizungumza hapa sio ile ya umelala masimulizi yako amekwambia we, yani wewe mwenzio yule na kadhalika, wamekusimulia umejaa hofu, unasema ndio amani ya Kristo hiyo? Wala. Lakini nataka nikwambie, nenda mtu mwenye imani. Imani haimaanishi vipimo havitoki. Imani inamaanisha vipimo vinatoka, lakini bado Mungu anayo nafasi. Anaweza kubadilisha matokeo ya vipimo. Anaweza kubadilisha matokeo ya kila kinachoendelea kwenye dunia hii, sio ya zamani tu. Dunia ya wakati ambapo anaandika mwandishi wa kitabu kile cha Marko, anapomwandika yule mama aliyekuwa na tatizo la kutoka damu miaka 12, yule mwandishi aliandika vizuri, kama sio Marko ni Luka. Anasemaje? Na akiwa amepata mateso kwa mikono ya waganga wengi na kumaliza mali zake zote, lakini bado hali yake ilizidi kuwa mbaya. Lakini Biblia inasema yule mwanamke alisema, Daudi anasema, katika shida yangu nilimuita Bwana, katika ugonjwa wangu nilimuita Bwana. Yule Daudi alikuwa ni mfalme. Inawezekana ule ugonjwa angeliutamka ungekuwa aibu na kashfa kwa taifa. Akasema, akaitamka shida. Mungu akuponye. Mungu atembee na kukapekua, afanye ukarabati wa kila kinachoendelea. Kile ambacho wamekuambia wakati mwingine kwa ukatili au kwa hekima, Bwana afanye kitu.